Huku wavuvi wakilalamikia upungufu wa idadi ya samaki katika maziwa na bahari humu nchini, kundi moja la wanawake kutoka eneo la Pwani limebuni shamba la pweza huku wakiwafuga katika bahari Hindi. Kwa miaka 4 sasa, wavuvi hao wa kike wa Shanga Shakani katika kaunti ya Lamu wamejitosa katika ufugaji wa pweza huku wakiwekeza mapato yao katika ujenzi wa shule ya chekechea. Laura Otieno ana taarifa zaidi.
Katika kisiwa cha Pate, eneo la Shanga Shakani, kaunti ya Lamu, kidude hiki kinaelea katika bahari Hindi. Usichokijua ni kwamba hili ni kama ua la kuashiria uwepo wa shamba la pweza baharini. Leo Amina Ahmed anaongoza kundi hili la kina mama, na baada ya takriban dakika 10 hivi pweza anajitokeza.
Hiyo hiyo. Mama pweza hoye!
Hii imekuwa mtindo wa kundi hili la wavuvi wa kike kutoka Shanga Shakani kuanzia mwaka 2019 baada ya mapato yao kupungua maradufu kutokana na ukosefu wa samaki baharini.
Matumbawe iliharibiwa kwa sababu ya uvuvi haramu, lakini tuliamua kuregesha matumbawe. Hata sisi wenyewe tukajenga nyumba za samaki kwa mikono yetu. Kisha pweza anakuwa haraka, kisha pweza anakuwa mkubwa sana na haishi maisha marefu. Sasa ukimshika pweza kama hii ni 1 kilo, 1 kg hii tayari una shilingi 400.
Kundi hili limepata faida ya zaidi ya shilingi bilioni 1 huku wakianzisha shule hii ya chekechea kisiwani Pate. Kulingana na taasisi ya utafiti wa baharia na uvuvi nchini, taifa la Kenya hupoteza takriban shilingi bilioni 40 kila mwaka kutokana na uvuvi haramu. Hata hivyo, kupitia ufadhili kutoka wakfu wa Northern Rangelands na wadau wengine, kundi hili la kina mama pia linahusika kutoa mafunzo kwa jamii kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa matumbawe na bahari kwa jumla.
So they were guided by science to know which area is suitable for the octopus closures, which areas is suitable for the locally managed marine areas, for the no-take zones, and which will be the target species. So science has been very critical.
Licha ya ukosefu wa ithibati ya kisayansi kuhusu faida ya pweza katika afya ya uzazi, kundi hili limeshika kauli kuwa supu hiyo ina manufaa maradufu.
Sababu kiwa mzee hajawahi kuzaa watoto, akinywa supu ya pweza tayari anazaa watoto wengi. Ukiangalia ukienda kwa village Shanga Shakani, watoto ni wengi sana kwa sababu hau nyama. Ni dawa katika binadamu pia.
Lakini tungepata hizo facilities kama hiyo mambo storage, tupate mambo usafirishaji, na tupate pia elimu na tunataka soko la nje. Pweza wetu pia wawe kwenye mikebe kama wale tuna, iandikwe label kwa imetoka Shanga Shakani.
Huku taifa la Kenya likiwekeza katika miundombinu ya kuimarisha utoshelevu wa lishe, kundi hili linatarajia kuwa juhudi zao zitapigwa jeki ili sio tu kuimarisha mapato yao bali pia kuchangia katika kibaba cha lishe humu nchini. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Hiyo.